Movie inaanza, tunakutana na mama yuko na mtoto wake wanapata chakula sebleni. Lakini mama anamwambia binti yake, Jumapili hii inabidi tuende kanisani. Binti akasema, mama unaanza sasa. Mama akasema, hivi wewe binti una nini? Kwa nini nikiongelea mambo ya kanisani uwaga unakasirika kabisa? Kwa nini? Kwa sababu siamini kama kwenda kanisani ndio utakuwa mtu mzuri au ndio utakuwa na maisha mazuri. Ukweli, tena kwa mtu kama mimi kwenda kanisani ni kupoteza muda kabisa. Hivyo, hapana mama. Mama akasema, hamna kitu kizuri kama kuwa na mahusiano mazuri na Mungu binti yangu. Angalia Mungu alivyo mwema kwetu. Angalia vitu vingapi ambavyo umefanya mabinti wenzako hawawezi kufanya. Hivyo unatakiwa kumshukuru sana Mungu. Binti akasema, vitu vyote nilivyofanya ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Mama akashangaa. Binti akaendelea, ubongo wangu unafanya sana kazi, nafanya sana kazi. Hivyo ndio maana nimepata vitu vyote hivi. Mama akaendelea kusisitiza kwamba vitu vyote hivi ni kwa sababu ya Mungu ni mwema kwetu. Anatulinda na anafanya mafanikio yote haya kwenye maisha yetu. Binti akasema, Mungu gani huyo? Mama akashangaa. Ehe, huyo Mungu unayesema wewe ndio amefanya babangu afe kwa kugongwa na gari na dereva mlevi. Au unasahau? Mama anashangaa. Lakini pia Mungu huyo huyu ndio amefanya kaka yangu afariki kwa sababu ya malaria. Lakini pia Mungu huyu huyu ambaye unasema wewe ametupa kila kitu ndio amefanya anatuangalia sisi tukiwa tunaomba chakula kwa watu, tukiwa tunakula makombo ya vyakula vya watu. Mungu gani huyu unamsemea wewe mama? Mama akasema kila kitu hutokea kwa sababu. Hivyo binti yangu huwezi kumkosoa Mungu kwa sababu ya hayo mambo ambayo amekufanyia. Binti akacheka kinoma, afu kisha akasema ni kweli huwezi kumkosoa Mungu kwa sababu hamna Mungu duniani. Gagang. Kisha akanyanyuka zake na akaamua kuondoka. Huyu binti vipi? Haamini kabisa kama kuna Mungu duniani. Hii ni Pop Off, ni channel pekee ambayo inakuletea movie recap zote kwa Kiswahili. Hivyo usisahau kusubscribe na kutana na notification bell ili kuwa kwanza kupata movie zetu tu pale ambapo tuna upload. Mimi ni storyteller wako Old 255. Njoo jiunge nami kwenye hili tambaa la mtu wangu. Sasa huyu dada anaitwa Tonye na yuko na mchumba wake anaitwa Floren. Jamaa leo amemuita mchumba wake na wako juu wanapiga story mbili tatu, lakini amepropose na amvisha pete na anaamua kutaka kumuoa kabisa mchumba wake wa kumuita Tonye. Basi binti hana budi akakubali ile proposal, pia akavishwa pete akapiga kelele kinoma pale majirani, makumbato tu, mapenzi gani haya? Yani day. Basi mtu wangu kesho asubuhi akaingia zake kazini mixa kulingishia pete, unajua wewe mambo ya engagement, akaanza kuonyesha rafiki yake ambaye msaidizi wake, mtu wake wa karibu. Yule dada akampa pongezi nyingi sana, akamwambia hongera hongera sana. Lakini pia alivyoondoka akaenda video call na shoga yake mmoja anaitwa Nina, akamwambia nimekuwa engaged na naenda kuolewa. Nina akamwambia so cute, akampongeza, akampa hongera nyingi sana. After that wakapewa na appointment kwamba akirudi tu, kwa sababu Nina amesafiri kwenye ya Lagos, akirudi tu kita happen mtu wangu. Bas bana, baada ya ile engagement siku kadhaa zikapita, mshikaji akaamua aje kabisa kwa mama na kumwambia kwamba mimi nataka kuoa binti yako. Bas pale discussion mbili tatu za ndoa, maandalizi, mama akasema tutakuwa na ndoa tatu, tutakuwa ndoa ya kimila, tutakuwa na ndoa ya serikalini na ndoa ya Tonya. Akasema kutakuwa na ndoa mbili tu, kutakuwa na ndoa ya kimila na ndoa ya serikali. Hiyo ndoa ya kanisani siitaki kabisa, kwanza ni mambo ya kikoloni hayo. Mama akasema mwanangu, hiyo ndoa lazima iwepo. Tonya akasema hapana, mimi ndo mwenye ndoa na mimi ndo naamua. Mama akamuuliza Floren, vipi umekubaliana na mwenzako? Floren akasema akajizungusha tu pale, hana cha kusema. Basi mama akasema haya, shukrani kwa kushiriki kwenye kikao hiki. Akanyanyuka akaondoka. Tonya akamwambia mke wake, kwa nini tusifanye ndoa ya kanisani? Floren akamwambia mke wake, kwa nini tusifanye na ndoa ya kanisani? Tonya akasema mimi ndo mwenye ndoa, mimi ndo naamua, sitaki ndoa ya kanisani, hayo ni mambo ya kikoroni, tena sitaki kabisa. Basi mshikaji hana budi, kwa kuwa mama mtu ndo anataka kumbato tu pale, story mbili tatu, kwa anaendelea kuscroll kwenye simu kuangalia maandalizi yanaendaje. Sasa leo majira fulani hivi ya asubuhi, Tonya anaamka kama hayuko sawa kabisa, yani hana mood, vibes zote ziko off. Lakini huyu si anapenda kazi, ikabidi tu ajikaze hivyo hivyo, akajiandaa akashuka mpaka sebleni, anamsalimia mamake pale, lakini mama anamwambia mbona kama hauko sawa? Akamwambia hapana, niko tu sawa. Basi upate chai. Akasema nawahi kazini mama, niko na vikao. Lakini hayuko sawa kabisa. Basi akatoka zake nje pale, akafungua mlango, lakini anashuka ngazi, mbona hayuko sawa huyu binti vipi? E bana, anashuka ngazi ya pili, anataka kudondoka kabisa, akajiwahi kwenye gari, kaingia kwenye gari, amechoka kinoma. Anasumbuliwa na nini huyu? Basi akaingia mpaka kazini. Sasa leo alikuwa na presentation na wawekezaji fulani hivi kuhusiana na kampuni yao ya mavazi, hivyo akawa na present pale, lakini kila akipresent anaona kabisa hayuko sawa. My focus is sorry. Anarudi kunywa maji, anaenda tena kupresent, anasema tena sorry, anarudi tena kunywa maji. Watu wanashangaa huyu leo vipi, amepata na nini? Basi akarudi akaendelea tena kupresent. Msaidizi wake anamuuliza, madam uko sawa? Yes, niko sawa. Basi akaendelea kupresent bwana, kwenye presentation Umove kidogo, ila ana move tu akadondoka direct puu. Anakuja kushtuka yuko hospitali. Tony anauliza kimetokea nini na ilikuwaje kwenye presentation yangu? Fallen anamwambia ulidondoka tu kwenye presentation. Mimi niko sawa, naomba ninyanyuke. Akasema hapana, unatakiwa kupumzika. Jamani, mimi tu kwa sababu sijanywa chai ndo maana nilidondoka. Natakiwa ninyanyuke jamani, niko sawa. Mama pamoja na Fallen wakawa wanamshika tu pale, wanamwambia pumzika, dokta amesema natakiwa kupumzika. Basi moja kwa moja wakaenda kuonana na dokta. Mama anapiga kelele anasema hapana, hapana, mwanangu hawezi kuumwa huo ugonjwa. Dokta anasema Tony ana kansa na kansa yake imeshakuwa kubwa sana, hivyo itamsumbua sana na hatuwezi kufanya chochote ili awe sawa. Mama anasema hapana, kwa jina la Yesu mwanangu atakuwa tu sawa, yani naomba Mungu kabisa mwanangu amjalie. Basi akaja dokta mwingine akamwambia hii kansa yako ni mbaya sana. Tony akasema kwa hiyo nina muda gani wa kuishi? Dokta akasema ni miezi 3 mpaka 6. Oh my God, hii taarifa iliwachanganya sana mama pale, piga maombi kinoma. Basi moja kwa moja wakarudi mpaka nyumbani. Sasa leo majira fulani hivi asubuhi, mshikaji yuko na Tonye pale. Tonye anajiandaa kwenye kioo ili aweze kwenda zake kazini, piga makeup fulani hivi. Mshikaji anashtuka anamwambia, Tonye unaenda wapi tena? Akasema naenda kazini. Akasema hapana, huwezi kwenda kazini, bado hauko sawa, unatakiwa upate muda wa kupumzika. Tonye akasema kwa hiyo nikae tu hapa mpaka nife? Nimesema naenda kazini. Jamaa akajaribu kumzuia pale akashindwa. Tonye akashuka mpaka kwenye ngazi. Huku sebleni mama leo amemwalika mchungaji aweze kupiga maombi fulani hivi kwa ajili ya mtoto wake. Hivyo Tonye anashuka kwenye ngazi pale, anakuta mama anaongea na mchungaji. Tonye anauliza huyu ni nani? Mama anasema huyu si unamjua, anaitwa mchungaji Matthew. Mchungaji akanyanyuka pale akasema kwa jina la Mungu naomba ponya huyu kiumbe amemshika kichwa. Tonye akasema don't, don't, ukijaribu kunishika tena naenda kukushtaki. Mama anashangaa huyu mtoto vipi? Mara jamaa naye akashuka akaja pale, mchungaji anashangaa tu anamwangalia. Mama akasema Tonye una shida gani mwanangu? Basi pale mama akawa anamuomba tu msamaha mchungaji. Basi Tonye akatoka zake nje akaingia kwenye gari anaenda kazini. Alipofika kazini anaonekana kabisa hayuko sawa, lakini anaforce huyu dada ni anapenda kazi kinoma. Basi akawasha zake AC pale. Si akajisahau akapitiliza akalala, mpaka bosi wake anakuja anagonga meza ndo anashtuka kwamba sasa ni saa ngapi? Bosi akamwambia sasa ni saa 10. Tonye uko sawa? Tonye akasema ndio bosi niko sawa. Bosi akasema tena uko sawa? Tonye akasema ndio niko sawa. Bosi akasema unatakiwa kwenda nyumbani, hauko sawa, unatakiwa upate muda wa kupumzika. Bosi akanyanyuka akaondoka. Sasa baada ya maongezi na bosi wake, basi Tonye akabidi zake ajirudishe nyumbani, akaingia kwenye gari yuko na drive, lakini anaonekana kabisa amechoka kabisa. Saa ngapi sipate ajali? Boo. Sasa Tonye akajikuta yuko heaven, ameshtuka pale heaven anamuona baba yake yuko na pamoja na mdogo wake na dada yake wa kike. Anamwambia baba. Baba anasema unafanya nini huku? Tumekumisi pia, lakini huu sio wakati wa wewe kuwa huku. Naomba urudi ulikotoka. Mungu anakupenda sana na Mungu anakusudi na wewe. Tonye anashangaa, baba tumekumisi sana. Tonye akaambiwa huku huu sio wakati sahihi wa wewe kuwa huku, hivyo unatakiwa kurudi. Basi Tonye anashtuka, anamuona mama yake anapiga maombi pale ya Kristo. Anamwambia mama, nimemuona. Mama anashangaa nani? Nimemuona, ananiambia Mungu anakusudi na mimi. Mama akasema thank you Jesus. Akawa anamshukuru pale Mungu. Basi kuanzia pale Tonye akawa mtu wa Mungu mazima. Hey, kweli shetani akizeeka huwa anakuwa malaika. Sasa baada ya miezi 4 kupita, leo mchungaji yuko anapiga stori na mama pamoja na Tonye pale, wanapiga tu stori. Tonye anauliza, lakini kwa nini Mungu amenichagua mimi? Kwanza hata sikuwa na imani. Mchungaji anasema Mungu ana kusudi kubwa sana na wewe. Wewe ni mtoto wa Mungu, hivyo ana upendo sana na wewe. Basi akapigwa maombi mawili matatu pale kwa ajili ya Tonye. Pasta akaleta uwepo wa Mungu. Basi pale ni shukrani tu, shetani kurudi kundini. Sasa leo majira fulani hivi ya mchana, bwana Fallen pamoja na Nina ambaye ni mshikaji wa Tonye wakaja kumwambia Nina kwamba kuna dokta yuko Ujerumani anaitwa Dr. Lupo. Huyo ni amesaidia watu wengi sana wenye matatizo kama yake, hivyo anatamani sana waende kumuona. Mama akasema dokta yuko Ujerumani? Nina akasema ndio, ndio, na jamaa akasema tutaenda pamoja. Tonye akasema mimi siendi kokote, kwenda nje ya nchi ni uharibifu wa hela pamoja na muda. Hamna daktari yoyote ambaye anaweza kunitibia, ila Mungu tu ndo anaweza kunitibia. Nina akashangaa, mbona unaongea vitu ambavyo haviko logically wewe? Huyo Mungu Mungu gani? Wewe tangu lini umeanza kuamini Mungu? Tonye akasema zamani sikuwa naamini, nilipotea tu kidogo, lakini sasa hivi niko naamini. Ili wachanganya sana. Akagoma kabisa kwenda. Basi dakika mwisho Tonye pamoja na mamake wakanyanyuka kwenda chumbani. Basi familia siku hizi muda wote ni maombi tu. Tonye anapata muda wa peke yake kujisomea Bible, na cha kushangaza sasa hizi Tonye amekuwa mtu wa kutangaza neno la Mungu. Hivyo leo alikuwa anatoka kwa aende kutangaza neno la Mungu, amtangaze damu ya Yesu kitaani. Hivyo akiwa zake njiani anasema unataka kumkabidhi maisha yako Yesu. Akafika akakuta vijana fulani akasema naomba niwahubirie neno la Mungu. Watu wakamwambia wewe usituchanganye, wakamtimua Tibuka kinoma, akakimbia. Akakutana na dada mmoja akamwambia, naomba nikuhubirie neno la Mungu. Dada akasema, mimi ni Mkristo tayari, kwa hiyo najua neno la Mungu. Hii ikamchanganya sana, akazidi kuondoka. Basi akaingia kwenye daladala. Kwenye daladala pia akawa anahubiri tu neno la Mungu muda wote. Wote wanamwambia, madam, I beg, tunaomba utuache kabisa. Sisi wote ni Wakristo na tuna imani zetu. Tonye akakaa kimya. Baadaye akasema tena, jamani, tumkabidhi maisha yetu Yesu. Watu wakasema, we vipi? Tunaomba utuache bwana, si wenyewe tumechanganyikiwa. Tonye akakaa kimya. Kisha akaanza tena kusema, Yesu ndio kimbilio pekee. Watu wakamwambia, wewe usituchanganye. Wakamtimua kabisa, akashuka kwenye bajaji. Basi akarudi zake nyumbani amechoka kinoma. Mama yake akamletea glasi ya maji pale, akanywa zake maji. Sasa Tonye akaona nikienda bila mdomo tupu hawanielewi. Leo akaingia zake na kispika bwana, akawa anatangaza Yesu ndo kila kitu, Yesu ndo mwenye ulimwengu, yani bila Yesu huwezi kufika popote nakwambia. Basi akawakuta washikaji fulani, mshikaji akamwambia, madam, oh, sisi tuna imani zetu, naomba utuache. Akawa anaendelea tu kama hamsikii, bila Yesu, Yesu ndo kila kitu, Yesu ndo baba mfalme wa mbingu na mambingu. Madam, tunaomba utuache, nimekwambia tuna stori zetu. Tonye hasikii kabisa, ndo anazidi kuhubiri neno la Mungu. Jamaa saa ngapi sichukue ndoo ya maji na kummwagia Tonye, kaloesha Bible pale na kispika. Akarudi nyumbani amelowana kinoma. Sasa anaingia getini tu anakutana na mshikaji wake ambaye ni Fallen, ambaye ndo mume wake mtarajiwa. Fallen anamuuliza, Tonye, umekutana na nini vipi? Tonye kwani anajibu, akaonyesha tu kispika na Biblia, akaingia zake ndani. Jamaa ili mchanganya sana. Sasa leo majira fulani hivi wanatoka hospitali kuonana na daktari pale, wakafika mpaka nyumbani. Tonye akasema, natumia muda wangu niliobakisha kumtumikia Mungu, sina lingine la kufanya. Na kispika chake akawa anaenda kuhubiria neno. Basi mshikaji akawa anamfuata tu na gari aangalie huyu kweli anaenda kupiga neno huyu, mbona kama amechanganyikiwa. Basi bidada Tonye yuko na kispika chake anasema, Yesu ndo mwamba, Yesu ni mwamba wa miamba, hivyo tumkaribie Yesu, tumpe maisha yetu Yesu. Jamaa anamwangalia kwenye gari hili muumiza kinoma. Basi mida fulani ya jioni mshikaji amerudi zake nyumbani, ikabidi tu apige goti amlilie Mungu. Anasema, Mungu, kama kweli unanisikia, naomba umsaidie huyu binti, naomba umponye aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa leo majira fulani hivi ya jioni, Tonye yuko zake nyumbani kitandani na laptop yake kama anafanya fanya vitu vyake hivi, lakini ghafla akaanza kujisikia vibaya, hivyo ikabidi aende zake kwenye kidroa aweze kuchukua dawa. Hata kwenye drawer kufika, mwanangu akapiga chini pale, buu, akadondoka. Basi mama anaingia, anamwita, anaingia, anakuta amedondoka, akapiga kelele kinoma, anaita msaada, Fallen, Fallen, njoo tumsaidie, huku majina ya Yesu tu kama yote, Jesus help. Anamwombea tu pale mwanae, anamwombea mwanae. Dakika ya mwisho akaenda hospitali. Sasa cha kushangaza, dokta anawapa taarifa kwamba ile kansa ambayo ilikuwa inamsumbua Tonye sasa hivi haipo kabisa, amefanya vipimo vyote na haionekani. Hii ni miujiza. Maisha yake yote pale hospitali kama 10 hajawahi kuona kitu kama hiki kutokea. Mama piga yowe nyingi sana, shukuru sana Yesu pale kwa muujiza ambao ametenda. Hivyo alifurahi, akamsogelea mwanae akampa zile taarifa, pia akafurahi mshikaji, pia akafurahi sana kwamba sasa mpenzi wake anaenda kuwa sawa. Sasa baada ya yote kupita, leo Tonye amerudi zake kazini, anafanya presentation kwa mabosi zake pale, wamefurahi kinoma, akawapa mrejesho, mabosi wakafurahi, wakasema umeendesha hii project vizuri sana. Then jioni akaenda kukutana na mpenzi wake ambaye ni Foreign, akawa anamsimulia sasa project ilivyoenda na mambo yalivyoenda. Sasa kwa sababu ni majira ya usiku na ilikuwa Jumamosi, Foreign akamwambia unatakiwa kwenda kupumzika kwa sababu kesho asubuhi sana unatakiwa kwenda kanisani. Tonye akasema sitaenda. Jamaa akasema pardon. Tonye akasema siendi kanisani, nimesema. Kwa nini uende kanisani? Akasema nitafanya maombi nyumbani. Akasema hapana, unataka kwenda kanisani. Nimesema siendi kanisani kwa sababu nina kazi nyingi na hizo kazi siwezi kuzifanyia kanisani. Oh my God, shetani anaanza kuwa shetani sasa. Basi mshikaji sawa akaondoka zake, lakini leo pia amerudi zake nyumbani, akachukua kispika chake akawa anakiweka kwenye box lake kwamba hapa tena hakuna tena kutangaza neno la Mungu. Oh. Mama akamwambia, binti yangu, kwa hiyo hutaki tena iko kispika? Binti akasema sasa hivi sikitumii tena, lakini sio kwamba ndo simpendi Mungu, bado nampenda Mungu, lakini hiki kispika sitakitumia tena. Basi akakifunga zake pale. Mama yuko anamwangalia tu binti yake. Sasa ni majira fulani hivi ya usiku, mama yuko pamoja na Floren wamekaa wanamsubiri Tonye, lakini Tonye arudi. Mara ghafla mlango unafunguka, mzee anaingia Tonye yuko na vibe, I wanna dance somebody, somebody who loves me, anaimba na kwambia huko ameshika zake chupa la pombe, yani amelewa kabisa, shetani amerudi kuwa shetani. Jamani, huyu binti vipi? Si juzi tu ametoka kuumwa huyu. Basi pale Floren anamwambia, mkumbatia, yuko oh babe, how you doing? Anamwambia no babe, tunatakiwa kuongea. Mama akasema Tonye, unatakiwa kukaa chini, tunatakiwa kuongea. Jamaa akamwambia mchumbangu umebadilika. Tonye akasema nimebadilika, nimebadilika, nimekuwaje? Mama akamwambia yani umerudi kabisa kwenye maisha yako ya zamani, umeacha mambo ya dini na kumfuata Yesu, saizi umekuwa wa Amani. Tonye akasema mimi ni binadamu mjue, nina kazi na nina ndoto zangu, hivyo siwezi muda wote kuendekeza mambo ya dini. Anamshangaa, wewe umekuwaje? Lakini pia akasema nimechoka, nyie muda wote mnaniona mimi nakosea tu, mara Tonye hiki Tonye kile. Sasa jamani, naomba kusema kwamba mimi ni mkubwa, hivyo naweza kufanya maamuzi yangu mwenyewe kuhusu maisha yangu na hamna mtu wa kunipangia. Mama akasema mwanangu, umepatwa na nini? Mbona unajisahau kwamba huyu Mungu ndio amekuponya wewe kukupa maisha, yaani ndio amekurudisha kukupa chansi ya pili ya kuishi. Umepatwa na nini mwanangu? Mungu? Mungu gani? Mwambie huyo Mungu wako ongee na mimi direct, asilete kona kona kuwatumia nyinyi. Mama anashangaa. Kwanza akazunguka pale akasema nataka kusikia sauti za Mungu, nataka kumsikia akisema. Wewe unasikia sauti? Mbona hamna sauti? Hakuna Mungu duniani. Gagang, watu wote wakashangaa pale. Vola anashangaa, mama pia anashangaa. Sasa naomba niwaambie tena, kwanza nimechoka, mimi ni mkubwa. Na vipi kama vile vipimo vya daktari vilikuwa vya uongo? Na vipi kama sikuwa na kansa? Huyo Mungu ameniponya nini? Huyu binti vipi? Kisha akasema hii homework inawapa, mjifikirie kwamba huyo Mungu wenu yupo au hayupo. Damn. Ilimchanganya sana mama. Basi pale Tonye akachukua zake chupa na akatoka nje. Mama alichanganyikiwa kinoma, mshikaji pia akachanganyikiwa, yani da. Sasa ameanza kubadilika, binti yake anamuona kabisa anapotea. Basi Tonye akaingia zake kwenye gari akawa analalamika, Tonye this, Tonye that, Tonye hivi, Tonye vile, naomba mniache jamani, hajakaa sawa hiyo bana, amepata bonge ya ajali. Bana, na huu ndio unakuwa mwisho wa tambala letu ambalo linaitwa 6 Months of Grace. Bana, kuna mengi ya kujifunza kupitia mambo ya kuamini kupitia hii movie. Hivyo unaweza kupata full movie kwa Uche Montana, na mimi ni Old 255. Usisahau kusubscribe na kutana on notification bell kwa kwanza kupata movie zetu, lakini pia kucomment na kushare hii movie ili watu waweze kuenjoy na kupata mafunzo tofauti tofauti. Ciao.